Ndugu yangu. Oh, naomba kupita, naomba kupita. Naomba shoot, naomba shoot.
Nambari pita wazi.
Kwa nini asingemtoa Mutare? Kwa nini kamtoa nani? No. Baadaye mwalimu alikuja kufanya sabu ya Mutale na aliyoingia ndo alioenda kuscore. Kwa hiyo mwacheni mwalimu afanye kazi yake. Binafsi nashukuru kwa ushindi huu na kupata nafasi ya kuendelea hatua ya makundi. Sijafurahi kihivyo. Yaani sina furaha kusema eti iwe sasa ni big story. Sio story kubwa, ni kitu cha kawaida.
Unazungumzia goli la tikitaka la Kibu Dennis. Ile ni tikitaka au ile ni nini?
Ile alipiga Ronaldo tu ile.
Kibu kawaka vibaya vibaya.
Ha?
Ile alipiga Ronaldo.
Kibu kawaka sana.
Ile goli ile ni twice.
Samani.
Tikitaka au sabaloketo?
Ile sambaloketo kaka.
Eh.
Yeah.
Ile sabaloketo.
Mziwanda, Mwalimu Fadlu ni katika kuendelea kujenga CV yake. Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Waandishi mnatokeaga wapi? Rudini nyuma. Oh, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu na namna ambavyo inacheza kabumbu, unaiona Simba inafika kwenye malengo?
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza kumpangia mwalimu nini ambacho anatakiwa kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa thamani. Mmemwona Mpanzu? Silikuwa
Hatujamuona. Jana uliniambia.
ni kijana wetu. Sawa.
Naye.
Alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF. Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano amini dirisha dogo, lakini kwenye CAF ataenda, atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana. Fantastic. Yusuf Kagoma amefanya kazi kubwa na hatujakosea kumpa mgeni rasmi. Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye presi hawakukosea. Walikuwa wana oh, tulieni basi babu. Njoo basi ujue wewe.
Tuendelee.
Mnanikata bwana.
Tumeiona bilioni ulisema bilioni 7. Tuliona bilioni 7.
Musa Kamara.
Bilioni 7.
Muwe mnaelewa. Mmenielewa?
Wake jioni ile ataka kutoka na roho za watu pale.
Sio kutoka na roho za watu kaka, yule ndo Musa Kamara na anaonyesha ubora.
Mwite mikono mia.
Njoo ujue kaka. Njoo kaa hapa.
Endelea KY Mziwanda.
Simtulie.
Mziwanda, Shomari Kapombe yule aliyokuwa anasema amezeeka, half time tu Mabululu kamfuata na
Huenda ameanza kumshuhudia tunampa hongera na tunaendelea kumwombea dua aendelee kurudi kwenye makali yake zaidi na zaidi. Amefanya kazi kubwa sana leo. Wana Simba tunastahili kumpongeza na tunastahili kumpongeza kila mmoja ambaye amepambana kuanzia benchi la ufundi, viongozi wetu. Nafikiri ukiona Simba inashinda, ushindi huu hautoki tu uwanjani kwa wachezaji, unaanzia ndani kwa viongozi, na ndio maana sisi tukifanya vibaya, target kubwa ambayo tunailenga ni viongozi wetu, na sio dhambi kuzungumza na uongozi wetu, na ndio maana leo tunawapongeza viongozi wetu. Tunajua swala la ushindi pia limechagizwa na wao kwa 80%. Wachezaji wamekuja kutimiza jukumu lao kuipigania nembo ya Simba. Kwa hiyo binafsi mimi nitoe congratulations kwa kila mmoja, makocha, viongozi, mashabiki ambao wamejitokeza na kila mtu ambaye amefika uwanjani leo.
Fadlu alivyokuwa anakuja hapa Tanzania alisema anahitaji wiki 6 timu yake ikamilike. Wiki 6 zimekamilika wiki mbili. Tumeshaanza mchezo wa kwanza mara baada ya wiki 6 kukamilika. Ule ubaya ubwela unaozungumzwa unauona hivi sasa kuanzia mechi ya leo mara baada ya zile wiki 6 alizoziomba Fadlu kukamilika.
Nafikiri mwalimu ameomba wiki 6 kwa maana ya kuwajua wachezaji wake. Lakini Fadlu ni mwalimu ambaye ana mbinu mno. Yaani ukitoa kusaidiwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kiuhalisia ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kujua nani atoke, nani aingie, atanipa kitu gani. Kwa Professional ya mwalimu ni kuangalia maana ya sub.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena Edwin Balua anakuwa super sub, anaingia na anascore. Kwa hiyo bado Simba yetu ambayo tunahitaji ama Simba ambayo anahitaji mwalimu Fadlu haijafikia hata 30% ya Simba.
Bado haijafika.
Yes, huu ni mwanzo tu. Yaani kama ni movie tunasema hili ni trailer. Kwa hiyo wana Simba watulie, tuendelee kusupport timu yetu. Hilo ndio jambo kubwa na la msingi zaidi. Tuendelee kudhihirisha ile nadharia yetu ya kwamba sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumwache mwalimu aendelee kutengeneza timu.
Tumalizie na hili jana, miongoni mwa wachambuzi wanasema kwamba Simba walitaki goli la mama. Watu wamekufa tatu hapo, la nne lazima nikachukua kaweka mfukoni. Unawaambiaje wao wanaosema Simba wataki goli la mama?
Sisi habari za kupigishana makelele, kuchambana chambana kama watu ambao tupo kwenye vigoma vya mtaani tumeshavuka huko.
Kumbe wanachambana wale.
Sisi tunakuonyesha kwa vitendo. Tumedhihirisha uwanjani, inatosha. Kazi kwao wachambue. Yes. Na ikiwezekana hii Simba tuachie, tutachambua wenyewe.
Yaani utachambua wewe Mziwanda.
Tutachambua wenyewe mashabiki, shida iko wapi?
Basi shukrani tu.
Asante sana.
Hatuwezi kutolewa sisi tusiingie kwenye makundi. Hata mpira watu wa Tanzania utakuwa hauna raha. Ende mtani peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani mtani peke yake ende. Kwamba yeye akaenda na sisi tuko nyuma yake. Sisi ndio magiant. Katika Afrika sisi ni timu saba. Mwawa katika top 10 sisi 7. Sasa ya yule bwana atufuate nyuma sisi.
Yanga wafuate nyuma.
Watufuate nyuma.
Sasa mbona yeye ameshinda jumla ya goli 12 Muchacho?
Ndio timu gani? Timu mbovu, timu alipambana nazo ni mbovu. Timu tupambana nao skali sana tena.
Umemwona Lionel Ateba?
Nakwambia mimi wachezaji wangu wengi hata majina sijui na majina ya Kichina. Nio Shisha mimi siwajui. Lakini naona wenyewe tu wachezaji ni wazuri wadogo na tushaongeza center forward mwingine tushaongeza, mmeona wenyewe. Dirisha dogo yule anasajiliwa kwa bingwa Afrika anacheza.
Wanasema safari moja inaanzisha safari nyingine.
Kabisa.
Hatua ya makundi sasa unaiona ile dhamira yenu ya kufika nusu finali.
Kabisa tena nakwambia huku tunachukua nusu fainali mpaka ubingwa tunachukua.
Yaani unachukua shirikisho.
Yes. Kabisa hii Simba bwana. Mimi kwa furaha leo natamani nilie.
Lia Muchacho. Ubaya ubwela. Muchacho baba lao. Vipi wale mashabiki wa Yanga wanaosema nyie Simba ni kama mlikuwa mna uchu na goli la mama?
Wao nasema wao kawaida yao kutuponda sisi. Kawaida yao kutuponda sisi mashabiki wa Yanga. Lakini Simba mpaka viongozi wa taifa wanaijua kwamba Simba ni babu kubwa brother. Simba ni